Naam, tuangazie sasa ripoti nyingine inayosema wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini wametakiwa kufanya kazi kwa bidii ili kujenga misingi ya kujitegemea na kuepuka vitendo mbalimbali vya rushwa. Rai hiyo imetolewa na Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda katika sherehe za maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo amesema ili kuwa na Tanzania mpya ni lazima kila mtu afanye kazi kwa bidii ili kupambana na hali ya kiuchumi iliyopo. Taarifa zaidi na Tatu Abdalla.
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Njombe wakijumuika pamoja na viongozi wa mkoa huo kusherehekea miaka 40 tangu kuanzishwa kwa chama hicho hapa nchini tarehe 5 Februari 1977. Akizungumza katika maadhimisho hayo, Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Anne Makinda amewataka wanachama wa CCM nchini kufanya kazi kwa bidii ili kujikwamua kiuchumi na kuliwezesha taifa kupata maendeleo.
Jamani, tutumie akili. Serikali ya rais wetu hii inachokitaka ndicho kilichoko ulimwenguni huku. Huwezi kula kama hujafanya kazi. Kulikuwa na watu wanakula kwa dili tu, madili tu, wanakula kwa madili tu. Serious, tuamue sisi, ardhi yetu inanoga jamani, tamu. Hata nimetuza mahindi pale, kama Mungu ataijalia hivi, hilo neno njaa halipo hapa. Lakini ulizeni vijana wenu wangapi wanafanya nini, ulizeni.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe Deo Sanga amewataka wanachama wa CCM kuendeleza umoja na mshikamano.
Imefikisha kwa sababu ya umoja na mshikamano wetu, na huu ndio tunaotakiwa kuendeleza. Na sisi wana Njombe tuna upendo sana, tunapendana sana, tuendeleze umoja na mshikamano huo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka amewataka viongozi wa chama hicho kujitathmini katika nafasi zao katika kuwatumikia wananchi.
Ni muda wa kujitathmini pia, ili tujue kwa nini tumefika hapa tulipofika, mafanikio yetu ni yapi, changamoto tulizopambana nazo ni zipi, tumekosea wapi, tumefanikiwa wapi, ili tuweze kujipanga kwa miaka mingine 40 ijayo.
Na wenye viti na makatibu wa CCM wilaya na mkoa wa Njombe wamesema ubora wa chama hicho unatokana na kazi nzuri iliyofanywa na waasisi wao.
Kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, tumuunge mkono mwenyekiti wetu wa taifa kwa kazi kubwa anayoifanya.
Tunapoadhimisha miaka 40 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, ni lazima tuseme kwamba tumefanya kazi, si ndio? Maana huwezi kuwepo, huwezi kuwa hai kama kazi hufanya.
Sherehe hizo za maadhimisho zimepambwa kwa burudani mbalimbali ambapo kauli mbiu ni CCM mpya, Tanzania mpya. Mimi ni Tatu Abdallah, TBC, Njombe.